Kama mkataba wake unaelekea ukingoni, anatakiwa acheze mpaka mwisho, aweze kuwepo vizuri, kuongezewa mkataba. Lakini vile vile ni kipindi cha dirisha cha usajili, mchezaji ujue kutoka sehemu hii kwenda sehemu nyingine ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo amalize vizuri, hata kama kuna timu itamhitaji basi aende kwa thamani ambayo itakuwa ni nzuri zaidi.
Swali la pili kwa mwalimu.
Mwalimu, naitwa Abdul Nia, natokea gazeti la Uhuru. Mwalimu, hadi sasa kikosi chako kimefunga mabao 39, ni tofauti, ni inakaribia nusu ya mabao ambayo umefunga last season. Msimu unaelekea ukingoni, unadhani miongoni mwa sababu ambazo zimewafanya nyinyi kutofanya vyema msimu huu ni ukosefu wa kuwa na washambuliaji ambao ni hatari, au na sababu zipi zingine ambazo pengine labda zilisababisha kutokuwa bora msimu huu?
Ya, mimi nafikiri hatukuwa na msimu mzuri kama navyosema, hasa katika upande wa kutumia nafasi ambazo tulizozipata, lakini nafikiri kwenye mpira hivi ni vipindi ambavyo vinatokea, ujue vinatokea. Kwa hiyo nafikiri siwezi kusema kwamba hamkuwa na washambuliaji wazuri. Nafikiri wachezaji wetu walikuwa ni wale wale ambao walikuwa wanaweza kufunga katika game ambazo katika msimu uliopita. Kwa mimi nafikiri tu hatukuwa na msimu mzuri katika kipindi cha msimu huu.
Swali la tatu kwa mwalimu. Swali la tatu. Karibu.
Mwalimu, swali langu lingine ni kwamba wakati ambao unaelekea kwenye mchezo huu dhidi ya Mtibwa mtakuwa mmebakisha michezo miwili, maana yake mchezo huu ujao na mwingine ambao ni wa mwisho. Kuna idadi ya wachezaji ambao pengine labda walikuwa hawapati nafasi kwenye michezo ile regular ambayo watu wengi walikuwa wanaamini ni michezo ambayo ya kuamua ubingwa labda au kuwania ubingwa. Hamna cha kupoteza kwa sababu tayari ameshajihakikishia kumaliza ligi katika nafasi ya pili, mshakuwa na uhakika wa kumaliza kwenye Champions League. Unaweza ukawa na rotation ya aina gani katika kikosi chako kwenye mechi dhidi ya Mtibwa Sugar?
Ya, ni kweli kwa sababu kwanza ukiangalia bado tuna injury wengi sana pamoja kwa sababu kwamba unasema wachezaji ambao wapate nafasi. Mimi nafikiri mpaka tunamaliza game tano hizi nitahakikisha kila mchezaji ambaye alikuwa apate nafasi apate nafasi, japokuwa sio kwamba wengi walikuwa apate nafasi, nafikiri ni wachache sana na walikuwa wakipata nafasi ni nafasi chache, lakini nafikiri game zilizobaki hizi tutajitahidi kumpa nafasi kila mchezaji aweze kuonyesha uwezo wake.
Swali la nyongeza. Asante sana mwalimu, na kutakia maandalizi mema mchezo.
Asante sana.
Naam, huyu alikuwa ni mwalimu au kaimu kocha mkuu wa Simba Sports Club Seleman Matola, na sasa hivi namkaribisha afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ali ana machache ya kuzungumza na wanahabari. Karibu.